Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Do it for the money.
Bwana yes, uhali gani mdau wa kimichezo popote pale ulipo, mimi natumai uko salama nami niko salama kabisa. Jina langu naitwa Deskai. Kabla hatujaendelea, mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kisha washa alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Kunazo taarifa kemkem, lakini kubwa zaidi ni kuhusu ile taarifa ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuachana na beki wake kisiki wa kimataifa wa DRC Congo Henock Inonga Baka, ambaye taarifa zinasemekana kwamba Henock Inonga yuko mbioni kutimkia nchini Morocco akiachana na waajiri wake Simba Sports Club. Lakini sisi kama Football Planet, vyanzo vyetu vya habari vya kuaminika, ni nani ambaye anaweza kawa mbadala au anaweza kufiti ile nafasi ya Henock Inonga kunako katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Vyanzo vyetu vya habari vya Football Planet tumemulika kunako katika klabu ya Vipers Sports kule nchini Uganda, na tukamwona Rotich ambaye ni mchezaji ambaye anaweza kufaa ama kukava ile nafasi ambayo Henock Inonga alikuwa nayo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Rotich Logers ni miongoni mwa mabeki ambao wanatumia akili nyingi, wanatumia uwezo mkubwa, na wanapokuwa uwanjani basi ni wepesi kama alivyokuwa Henock Inonga. Kwa mahitaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ili kujiimarisha na kikosi katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya mabingwa barani Afrika, bado wana nafasi ya kumhitaji beki kisiki.